Mambo.
Poa.
Karibu.
Shogangu, na habari njema tena za moto moto.
Wewe tena. Haya, niambie.
Nimefahamu mtu anapoishi mtu wa ndoto yako.
Mbona bado sijakuelewa mtu wa ndoto yangu?
Sasa hapo usichoelewa nini yani? Namaanisha Amosi.
We. Amosi?
Eh.
Ha!
Nisamehe, nakuomba nisamehe, nisamehe, na huruma nione. Mara ngapi nakukosea Mungu wangu, mara ngapi wanisamehe, mara ngapi ninapotea Mungu wangu, wanitafuta njia nirejee. Wakati mwingine natenda dhambi kwa makusudi, nikijua kuwa ninakukosea. Wakati mwingine natenda dhambi kwa utashi wangu, nikijua kuwa nakukosea Mungu wewe, unipe hekima ya kujua jema na baya, unipe maarifa.
Mbona kama sasa sishakuwa shida kwangu, maana kila mwanamke ninayemsimamisha wanashushua na wengine wananichamba kabisa.
Hivi yule mganga jicho ni mganga kweli au ndo ananitapeli tu? Au mimi ndo nimekosea masharti? Lakini hapana, kila nikienda kwake mara 10,000, mara 20,000, mara 10,000, mara 20,000. Kuna haja ya kurudi tena kwake ili nijue ukweli. Au nimrudie Mungu wangu? Lakini nitakuwa sieleweki, mara kwa mganga mara kwa Mungu. Hebu ngoja tuone. Haya, ngoja nijaribu mara ya mwisho. Nataka nikienda kwa sasa nione naye ana kwa ana ili nimjue, maana nikienda nasikia sauti tu. Haya, ngoja tuone, kuna haja ya kurudi tena kwake.
Da. Mjomba katoka au bado kalala? Ngoja nimwangalie. Mjomba. Mjomba, mjomba.
Na mjomba. Na mjomba.
Bado umelala tu mjomba wangu?
Hapana mjomba, sema jana nilichoka sana afu usingizi nao ulikuwa mtamu.
Ah, ka usingizi kataa mjomba. Unajua mjomba, maisha ni kupambana sio kulala tu mjomba. Alafu nimekumbuka jana ulikuwa wapi mjomba?
Sasa mjomba, kama ushasema maisha ni kupambana, unauliza nini sasa? Mimi nilienda kwa marafiki zangu kule.
Marafiki tena mjomba? Mjomba wewe na marafiki tu. Ujue kuwa makini na marafiki zako mjomba. Sawa bana, mimi nataka nikuache hapa niende kazini hapo.
Basi haina shida anko, mimi nitakuja baadaye huko.
Sawa bana, ngoja nifike hapo.
Ah, kazi njema.
Haya.
Ah.
Shoga, nikwambia kitu.
Niambie shoga yangu.
Unakumbuka ndugu yako Alex?
Alexi upi tena?
Sio Alex anakaa kule chini kule mpaka siku ile alikuwa amepita hapa amechafuka tukaanza kumtania.
Ah, nishamkumbuka kafanya nini tena?
Eti ananitongoza.
Anakutongoza? Au alikuwa anakutania tu, alikuwa amelewa?
Kumtania wapi? Na kula kivipi yani? Mzima na akili zake timamu.
Ina maana ndo amekusahau kiasi hicho?
Shangaa na shoga yangu, yani nimemwambia asinizoee na kuna rafiki yangu huyo kamshushua hatari yani. Sasa katarudia tena.
Au anataka uwe mke wake? Maana nasikia mke wake kamkimbia eti.
Umeanza sasa, umeanza.
Ah, nakutania tu.
Oi, hehe.
Kubyala mayo kubyala shawi sasa kubyala mayo kubyala shawiza sana. Da. Sijui mjomba anachukuliaje mimi. Au ananielewaje? Maana kila kukicha marafiki anagombeza. Ah. Sasa nitakuwa mgeni wa nani sasa? Eh? Kila nikiwa na rafiki anasema. Basi mimi niende wapi? Unajua ananichanganya kabisa mimi. Au sijui nirudi Mwanza nyumbani. Ah. Haina shida. Tutajua tutaishia wapi. Alafu nikumbuka. Ngoja niende kule kwa mtumishi. Najua atakuwa amechanga tayari na nili yake mambo yake nini. Nimtote kwanza sadaka. Acha niende. Ah. Mchanganya kitu yani. Leo nimefika mapema kabla yake. Au mtumishi kanishtukia nini? Mbona hayupo sasa? Wakati mida yake ndio hii ya kufika. Lakini haina shida. Leo siachi kitu, akifika tu naruka na sadaka deki. Mimi hapa sielewi. Mimi hapa namsubiria tu. Ngoja nitafute sehemu nikae hapa mpaka arudi hapa.
Alex, mambo?
Poa tu, vipi?
Safi, mzima? Alex mzima? Mbona kama vile haupo sawa?
Mzima tu, vipi? Naweza kupata namba yako mtoto mzuri?
Makubwa, tena makubwa haswa. Toka mkao kukimbia na ushaanza kuchanganyikiwa eti.
Mke wangu, mimi mbona sina mke? Mimi nakutaka wewe mrembo.
Unahitaji ukaombewe.
Nikaombewe? Mimi siwezi kuombewa, labda kuombewe wewe. Mimi naweza kwa mganga wangu jicho.
Ehe, utakula kwa macho.
Udugu.
Karibu shoga yangu. Karibu.
Mbona umepoa hivyo? Unaumwa nini? Au ndo unamwaza Amos?
Shoga yangu wewe acha tu.
Haya, endelea kumwaza huyo Amos, sijui hata umeona nini kwake.
Hapana, sio kwamba nimeona nini kwake, bali ni huo uchamungu wake tu ndo unanivutia. Unajua dunia ya sasa.
Haya, nitakupeleka kwa muone, maana aliniambia nikupeleke mkasali wote.
Basi sawa, ngoja nijiandae basi nipeleke.
Wewe naye upoi, nitakupeleka kesho. Hapa nimekuja hapa tu nipeleke sehemu. Nisindikize.
Jamani. Da, basi sawa, twende nikusindikize basi uendako.
Da. Leo hapa napo mambo magumu da. Wateja hamna da. Na mjomba wangu kaja na kazi kulalalala tu na kutafuta marafiki. Ah. Ngoja tu niforce hata niende kilingeni kule nikaangalie upepo sijui itakuwaje kule. Da. Ja nikajaribu upepo kilingeni kule.
Halo shogangu.
Halo.
Za kwako?
Vipi unaendeleaje?
Mimi niko poa, nakusubiri wewe tu hapo.
Wewe na upoi jamani, una kazi ndogo ndogo za kufanya? Una kazi ndogo ndogo.
Jamani, naanzaje sasa kupoa? Njoo basi chapo hapa tuondoke.
Aya, sawa nakuja usijali.
Haya poa, nakusubiri.
Aya, poa.
Bwana kama kupo kimya sana. Odi mganga. Mganga jicho. Na maana ndo anichunia. Shajua shida yangu mwenyewe. Au hayupo. Unaona? Mbona kimya sana leo? Jamaa kaenda wapi? Mganga. Jicho. Ah. Kwa ina maana leo nimedunda leo. Haya. Sawa.
Ah, leo nilikuwa na munya leo ganga jicho. Ah. Kaja kweli kwa dhamira nzuri huyu. Cheki jamaa hivyo tuna huyu. Ah. Angejua mimi ndo nakula hela zake huyu. Nijifiche. Ah. Hilo inaondoka hilo. Chaelewa.
Yaani hapa akija leo na lazima ninaye sahani moja leo. Kama ni kuhesabu sadaka nachota, siachi kitu leo.
Maisha magumu, alafu kazi hamna, sielewi chochote. Yaani bora nipate dhambi tu, mradi pesa ionekane. Deki.